Tuangazie sasa vikwazo ambavyo imewekewa Iran. Marekani na mataifa yenye nguvu ya magharibi yametangaza vikwazo vipya kwa Iran kwa sababu ya kuipa Urusi makombora ya masafa mafupi kwa ajili ya mashambulizi yake dhidi ya Ukraine. Mataifa hayo yamesema hatua hiyo inaongeza hatari katika mzozo wa Ukraine na Urusi. Zaidi anasimulia Zainab Aziz.
Marekani imetangaza vikwazo vipya kuwalenga watu 10 na makampuni 6 katika nchi za Urusi na Iran kujibu kile ilichokiita uamuzi uliopitiliza wa Iran wa kupeleka makombora ya masafa mafupi nchini Urusi katika jibu la pamoja na washirika wake wa Ulaya. Katika mkutano na waandishi wa habari huko mjini London, kabla Blinken na waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy kufanya ziara nchini Ukraine, Blinken amesema Marekani imeionya Iran kwa faragha juu ya hatua yake ya kuipa Urusi makombora ya masafa mafupi.
The consequences will be there. And this is at a time when
Majibu kwa Iran ya kuipa silaha Urusi lazima yatakuwepo, na huu ni wakati ambapo tunajua kwamba rais mpya wa Iran na nchi yake wanahitaji kwa hali yoyote na wanataka sana unafuu katika uchumi wa nchi yao. Wanachofanya ni kinyume kabisa na kile wanachokitaka, ambacho ni uhusiano bora na nchi zingine pamoja na kupata msamaha kutokana na vikwazo walivyowekewa.
from the sanctions that have been imposed on them.
Kwa upande wake, Iran imekanusha kwamba imeipelekea Urusi silaha. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Iran, Nasser Kanaani, aliandika katika mtandao wa kijamii wa X kuwa hizo ni propaganda na taarifa za kupotosha za nchi za Magharibi kwa lengo la kufunika hatua za Marekani na baadhi ya nchi za Magharibi za kupeleka msaada mkubwa wa silaha za kijeshi kwa Israel ambazo zinasababisha mauaji katika ukanda wa Gaza. Uingereza, Ufaransa na Ujerumani pia zilitangaza hapo jana vikwazo vipya kwa Iran na Urusi. Zimesema upelekaji wa makombora ni tishio la moja kwa moja kwa usalama wa Ulaya. Vikwazo hivyo ni pamoja na kufutwa kwa mikataba ya huduma za safari za ndege kati ya nchi hizo na Iran, ambayo italizuia shirika la ndege la Iran kufanya safari katika nchi za Uingereza na pia katika nchi zingine za bara Ulaya. Iran tayari ni mojawapo ya nchi zilizowekewa vikwazo vikali duniani na baadhi ya wataalamu wamehoji athari za adhabu zaidi za kiuchumi ambazo zinaweza kuwaumiza zaidi watu wa kipato cha kati kuliko viongozi wa nchi hiyo. Wakati huo huo, rais wa Iran Masoud Pezeshkian ameanza ziara yake nchini Iraq akilenga kuimarisha uhusiano wa karibu na nchi hiyo jirani katika safari yake ya kwanza nje ya nchi tangu aingie madarakani.
DW tunavuma kwa kishindo.
Ni saa 7 na dakika 13 huko Afrika Mashariki. Tuelekee sasa katika mji wa Nairobi huko nchini Kenya ambako tunaarifiwa hivi sasa kuna mgomo unaoendelea katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta JKIA, huku wafanyakazi wakipinga mpango mpya wa kuikodishia kampuni ya Adani iliyo na makao yake huko India kuendesha operesheni za uwanja huo kwa miaka 30 ijayo. Hakuna safari zozote za ndege kutokea uwanja huo. Ili kufahamu yanayoendelea hivi sasa, tunaungana kwa njia ya simu na mwandishi wetu wa Nairobi, Thelma Mwadzaya. Thelma, kama unanisikia hapo Nairobi, moja kwa moja tueleze kile ambacho kinaendelea hivi sasa na yale ambayo yanazungumzwa.
Naam, kinachoendelea sasa hivi Charo ni kwamba mamlaka ya usimamizi wa viwanja vya ndege KAA imewataka radhi wasafiri na kuomba waendelee kuwa na subra wanapojaribu kusaka suluhu ya kudumu. Kuna vikao vinaendelea kati ya wao KAA na shirika lile la wafanyakazi la KAU, na pia kuna na Francis Atwoli wa COTU, muungano wa vyama vya wafanyakazi, pia yuko kwenye kikao hicho ambacho kilianza tangu asubuhi na mpaka sasa bado hakuna kauli nyingine iliyotolewa ila hiyo ya kuomba radhi. Na foleni ni ndefu, wasafiri wako hapa, wako na mizigo yao, jua linaendelea kuwa kali.
Tangu jana usiku mgomo huu ulianza, tangu saa 6 usiku ndipo mgomo ulipoanza. Nakumbuka walishatoa ilani kwamba watafanya mgomo huu na yale ambayo walikuwa wanayalalamikia hajafanyiwa kazi, ndiposa mgomo sasa unaendelea.
Aha, umegusia swala la wasafiri na hizo kauli za kuomba radhi. Unazungumzia kiasi wasafiri gani na kauli hizi za kuomba radhi zinakuwa na maana gani kwa wasafiri hawa ambao wanahangaika mpaka hivi sasa safari zao zikiwa zimekwama na bila shaka wanalazimika kulala chini kwenye sakafu?
Hakuna chombo chochote ambacho kimeweza kupaa kutoka JKIA, uwanja wa kimataifa huo wa hapa Nairobi. Hakuna ndege yoyote imetoka tangu asubuhi. Kwa hivyo wale ambao wameweza kufika, waliowasili peke yao ndio ambao wameweza kufika na wakaingia ndani ya nchi, lakini hakuna ambaye ameweza kutoka. Na hali hiyo hiyo pia imeshuhudiwa kwenye uwanja wa kimataifa Eldoret na pia na Mombasa, na hayo ndio yanaendelea kwa sasa. Sasa ile kauli ya kuomba radhi imetolewa na kaimu afisa mkuu mtendaji Henry Ogoe, na ni taarifa tu iliyotolewa kwa wale wasafiri, lakini kama unavyoelewa, ikiwa mtu ana safari ya saa fulani inabidi kufika pale mapema. Kwa hivyo watu wako pale wamechoka, na kauli kama hizo sidhani zinawapa faraja zaidi, maana bado wanaendelea kusubiri.
Mamia ya wafanyakazi wanashiriki mgomo huu. Unaieleza vipi hali katika uwanja wa ndege kwa sasa hivi? Je, kuna maandamano yoyote ambayo wanayafanya, fujo zozote, mabango ambayo wameyabeba, au ungesema ni mgomo baridi tu, wametulia na kukaa kwenye viti vyao, ni kwamba sasa hakuna ndege yoyote ambayo inaondoka?
Tangu asubuhi ndio walikuwa na maandamano, yalikuwa ya amani, hawakuvuruga chochote, lakini waliandamana tu pale na mabango wakisema Adani must go, ile kampuni ile ya India ambayo itakuwa ndio inasimamia operesheni za JKIA. Sasa wameendelea na maandamano yale, lakini ni ya amani, kisha wakatulia, na sasa ni mgomo unaendelea, lakini wafanyakazi hawafanyi kazi, hawakagui wasafiri, hawatizami hati za wasafiri, wako pale ndio, lakini hawaendelei na shughuli yoyote.
Upinzani huu hasa kiini chake ni nini? Wanapinga nini na wanataka nini hasa wafanya kazi hawa? Ni kwamba kampuni hawaitaki tu kwa sababu imetokea India, ama msingi ni gani? Kwa sababu serikali inasema kwamba mkataba huu utasaidia sana kufanyia matengenezo uwanja wa ndege, kutatengenezwa njia mpya ambayo itakuwa inatumika kwa ndege kupaa na kushuka. Nini tatizo hasa?
Hofu yao kubwa ni kwamba watapoteza ajira, ukizingatia kwamba hii kampuni si ya humu nchini. Kwa hivyo wakiingia na wao watakuja na taratibu zao na wafanyakazi wao, na pia wanasema kwamba hawajapewa nafasi kuelewa huu mkataba unasema nini, maelezo yamefichwa, hakuna uwazi kamili kuelezea hawa Adani Enterprises wakiingia, kisha wao watakuwa na nafasi gani, ule mkataba utawasaidia vipi, au utawaponza au utawabana zaidi. Ndio maana wanasema hatujaelewa na hatujashirikishwa kama wafanyakazi ambao tuko hapa tayari.
Haya, asante sana Thelma Mwadzaya, endelea kufuatilia mazungumzo ambayo yanaendelea, na jioni utatujuza kile ambacho kitakuwa kimepatikana katika mazungumzo hayo. Hii ni DW msikilizaji, unaendelea kutusikiliza moja kwa moja kutoka hapa Bonn. Tuangazie sasa safari ya kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ambaye hivi sasa amewasili nchini Singapore, hii ikiwa taifa la mwisho kwa ziara yake ya mataifa manne ya Asia Pasifiki yenye lengo la kukuza msimamo wa kanisa Katoliki katika eneo hilo lenye watu wengi zaidi duniani. Sudi Mnette na mengi zaidi katika hitimisho la kiongozi huyo.
Umati mkubwa wa watu ulionekana kupeperusha bendera ya Vatican na Singapore wakati ndege ya Papa Francis ilipowasili kwenye uwanja wa ndege wa Changi, ikiwa ni hatua ya mwisho ya ziara ya siku 12 katika eneo hilo. Baada ya kutoka ndani ya ndege hapo Singapore, Papa Francis alipokewa na Edwin Tong, waziri wa utamaduni, jamii na vijana, na kupewa shada la maua na watoto wa shule kama ishara ya heshima na upendo. Safari hii ya kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 87 ilijumuisha mataifa mengine ya Indonesia, Papua New Guinea, Timor Mashariki, ambayo yote kwa pamoja yapo katika rekodi ya kiwango kikubwa cha umasikini. Lakini hapo Singapore, moja kati ya mataifa yenye utajiri mkubwa, Papa anakutana na kundi la waumini lenye haiba tofauti. Kati ya wakazi milioni 6 wa mji mkuu, 176,000 pekee ni waumini wa kanisa lake. Rekodi hizo ni kwa mujibu wa Vatican, ambapo huko wakazi wengi wana asili ya China. Mmoja miongoni mwa waumini wa kanisa Katoliki, Joel Lau, alisema
If I think about Pope Francis coming to Singapore, coming to the region, is really to strengthen faith of the people.
Kama nikifikiri kuhusu ujio wa Papa Francis Singapore, ninamaanisha kuimarisha imani ya watu. Kwa hiyo naona hii ni fursa nzuri kwetu kuimarisha imani yetu pia, sio tu kuimarisha bali pia kushiriki imani yetu na wageni wanaokuja.
Yeah, so I see this as a real opportunity for us to strengthen our faith and also not just to strengthen but also to share our faith with the people who are coming.
pamoja na mikutano yake na wawakilishi wa kisiasa na kidini, kwenye programu zake kunatarajiwa kufanyika mkusanyiko mkubwa wa ibada kuu ya kanisa pia. Francis ndiye papa wa pili kuzuru Singapore baada ya safari fupi ya takriban saa 5 ya hayati Papa John Paul wa pili huko mwaka 1986. Kwa ujumla nchi hiyo ina Wakatoliki 210,000 katika jumla ya watu milioni 5.92. Awali Jumanne, akiwa mjini Dili, mji mkuu wa Timor Mashariki, aliongoza misa ya makadirio ya watu 600,000 huku idadi jumla ya wakazi husika ikiwa ni milioni 1.3 tu. Papa Francis anatarajiwa kurejea Roma siku ya Ijumaa jioni akihitimisha safari yake iliyoanzia Indonesia na kumpeleka katika nchi nne katika Asia Mashariki na Oceania.